Kila ndoa inaweza kupitia misukosuko. Unahitaji kujifunza kukabiliana na changamoto dhidi ya sababu za kukutanishwa kwenu. Kila ndoa inaweza ikapitia misukosuko, haijalishi nafasi ulio nayo, vipawa ulivyo navyo, neema ulio nayo, unaweza ukapitia misukosuko. Jambo kubwa ambalo unatakiwa kulielewa ni kwamba katikati ya misukosuko utafute neema na hekima ya kipekee ya kuhakikisha kwamba misukosuko unayokutana nayo haiziki uhusiano wako, haiziki uhusiano wako, kwamba utafute neema hiyo ambayo itaweza kukushikilia katika nyakati ambazo zinaweza zisiwe rahisi. Na niseme hivi, ndoa yako ni shule ya ndoa ya watoto wako. Ndoa ya kwako ni darasa la watoto wako. Ndoa ya kwako ni chuo cha watoto wako, ni chuo kwa watoto wako. Na kuna uwezekano mkubwa sana unavyoishi wewe leo ukaathiri pia maisha ya watoto wako. Unaweza ukaathiri kwa mchango chanya au mchango hasi. Lazima ukumbuke hiki kitu. Inawezekana jinsi ulivyo wewe ndivyo wazazi wako walivyokuwa. Ulimuona babako akimpiga mama na wewe umekopi vile vile, ile roho unatembea nayo. Ulimuona mama yako akimpiga baba yako na wewe umekopi vile vile. Ulimuona baba yako akimtukana mama yako, ulimuona mama yako akimtukana baba yako, vile vitu umevikopi kama vilivyo. Kwa hiyo kuna vitabia ambavyo unavyo katika maisha yako ambavyo si vya kwako, ni kwamba vilibebwa kutokana na mazingira uliolelewa. Tunapopita kwenye hili somo, lengo la somo hili ni kutengeneza ndoa ya Kikristo iliyokusudiwa na Mungu.